Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana zile taarifa kubwa zote ambazo zinazoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans Yanga. Nazungumzia mabingwa watetezi wa ligi kuu pamoja na wawakilishi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiachana na kwamba Young Africans wanapiga hesabu zao kweli kweli namna kuweza kufanikisha safari yao katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans unaambiwa ya kwamba kibarua kingine wanakwenda kukitangaza cha wachezaji ambao tayari wameshaweza kusajiliwa ndani ya kikosi chao. Ni kina nani hao? Tutakwenda kujua hapa. Nimekusogezea majina ambayo ya wachezaji hao ambao leo hii Young Africans wanakwenda kuwatambulisha sambamba na kile ambacho ulichoweza kukiona. Sasa kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Ibana, Yanga unaambiwa ya kwamba mara baada ya kuweza kupata ushindi wake dhidi ya TP Mazembe, sasa unaambiwa mambo yanazidi kuweza kutaradadi ndani ya kikosi chao, ikielezwa kwamba Young Africans wanakwenda kukutana na mfupa mgumu ambao awali walianza nao lakini uliwashinda. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Al Hilal Omdurman kutoka kule Sudan ambao wako Mauritania kwa sasa wakipiga pale katika ligi ya Mauritania, lakini ndio mechi yao watakwenda kuichezea pale. Sasa Young Africans, kile ambacho pengine wa mashabiki wa Young Africans baadhi wanakuambia kwamba Ibenge mwanetu tu, Ibenge mshikaji wetu atatuachia na tutaweza kusogea mbele kwa sababu yeye tayari ameshaweza kufuzu. Bana, haitakuwa rahisi kwa Yanga kuikabili Al Hilal. Nimesikia kuna baadhi ya mashabiki wanasema Ibenge mwanetu, mshikaji kabisa, familia, atatuachia ili alipo. Unaona namna ambavyo wamekuwa wakicheza mechi zote za kimataifa kwa umakini mkubwa. Pointi dhidi ya TP Mazembe zinaongezea nguvu kupambana katika kusaka nafasi ya pili kutinga hatua ya robo fainali mabingwa Afrika. Hapa nazungumzia kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo wale ambao wanasema pengine labda tusubiri kuweza kuona nini kinachojiri kwa mchezo huu, labda Ibenge atafanya kuwarahisishia Young Africans, lakini unaambiwa mambo ni tofauti na vile ambavyo wengi wanadhani. Mtiti mtiti, mguu wa shingo mguu wa roho, tutakutana pale katika mchezo huo. Lakini ukiachana na hivyo, kuhusiana na kile kinachoelezwa kwa sasa, nimeanza kuelewa kwa nini Yanga walikomalia Wydad Casablanca. Unaona bana, ukweli ni kwamba Mzize ni mchezaji mwenye thamani kubwa kwenye safu ya ushambuliaji wa Young Africans. Mzize anacheza kama right winger, left winger na namba 9, yani ni kiungo wa kulia, kiungo wa kushoto, lakini pia ni namba 9. Mzize anakupa kasi, mashuti, pressing, magoli na nguvu ya kukimbia kama kichaa uwanjani. Sio kila mchezaji ana mapafu kama Mzize. Leo unaweza kuzungumzia Mzize ni moja kati ya wachezaji wa thamani kabisa ndani ya kikosi cha Young Africans kwa kile ambacho kwa sasa anakizungumza. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa wachezaji bora kwa sasa. Ukiweza kushuhudia yale magoli bora ambayo yameweza kufungwa kwa wiki hii, basi la Mzize lipo miongoni mwao. Ni basi wa Tanzania tumeamua kuwasifia kina Dube, Ateba, Mukwala, ila Mzize ni mshambuliaji bora mzawa kwa sasa. Msimu huu ametulia sana mbele ya goli, na tukumbuke huyu bado ni kijana wa miaka 20. Unaona bana, Kwa hiyo tumpe macho na masikio pale ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini wakati hayo yakijiri, watu wakawa wanajiuliza vipi kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, vipi hali yake inaendeleaje? Unaambiwa Chama amerejea mazoezini baada ya kuwa nje ya kikosi cha Young Africans kutokana na majeraha na atakuwa sehemu ya kikosi kitakachoifuata Al Hilal Omdurman huko Mauritania. Max Nzengeli, Azizi Andambwile na Yao Yao hawatakuwa sehemu ya kikosi hicho ambacho Young Africans watasafiri kuelekea huko Mauritania kwa ajili ya kuweza kufanikisha hilo. Lakini kuelekea mchezo huo, Ibenge unaambiwa hofu juu yake ni kuhusiana na utatu mtakatifu wa Young Africans. Huu utatu anaitendea haki heavy mental football ya Ramovic. Huu utatu una kasi, ujuzi, uthubutu, nguvu ya kukimbia, ya kufanya pressing kisha unafunga na kuassist. Huu utatu umegeuka kuwa shubiri kwa wapinzani. Kwenye mechi 5 za mwisho za Yanga, huu utatu umefunga goli 14 kati ya 19 zilizofungwa na timu nzima. Alafu unaambiwa Max na Chama wamerejea. Unaanza kujiuliza nani atakaa benchi kumpisha mwenzie. Ukisikia maana halisi ya kikosi kipana, basi ndio hii. Utatu huo mtakatifu unaunganishwa pamoja na Clement Mzize, Pacome Zouzoua pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Ukikutana na huu utatu, basi jua ya kwamba shughuli yako ni nzito kweli kweli ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Young Africans wanazidi kuweza kujihakikishia nafasi kwa kuweza kuongeza nyota wengine ndani ya kikosi chao ili kuweza kuongeza nguvu panapo wanaona kama panapo pengine panapohitajika. Lakini taarifa nyingine ni kutoka Kagera Sugar. Wameona kijana ni kama vile benchi litamuua, benchi litaharibu kipaji chake. Sasa wameamua wamfuate huko huko. Unaambiwa uongozi wa Kagera Sugar upo katika mazungumzo ya kupata saini ya nyota wa Yanga Dennis Nkane kwa mkopo wa miezi 6, ukiwa na imani unaweza kukisaidia kikosi cha timu yao. Taarifa kutoka Kagera Sugar zinaeleza kuwa tayari wameshaiandikia barua Yanga kumwomba mchezaji huyo ambaye chini ya kocha Sead Ramovic hajapata nafasi ya kucheza mechi hata moja kati ya 9 alizosimama Mjerumani huyo. Tunasubiri majibu kutoka Yanga, lakini hiyo ofa tayari tumeshaituma na tunaamini kama tutampata mchezaji huyo ataongeza kitu ndani ya timu yetu ambayo haijawa na mwanzo mzuri mzunguko wa kwanza wa ligi, hivyo dirisha hili tunahitaji kujiimarisha, akisema moja kati ya chanzo hicho kikiweza kuzungumza ndani ya kile kilichoweza kutokea, ambapo wanasema ya kwamba wanamhitaji moja kati ya nyota huyo mkubwa kabisa ndani ya kikosi cha Young Africans ambaye nafasi ya kucheza kidogo imekuwa ni adimu ndani ya kikosi cha kocha Sead Ramovic. Hivyo basi wanahitaji kuweza kuhakikisha mambo yanazidi kuwa vizuri. Lakini klabu ya Wydad Casablanca imetenga kiasi cha fedha cha shilingi sawa kama na pesa za Kitanzania bilioni 2 za Kitanzania kwa ajili ya kunasa saini ya mchezaji Clement Mzize ifikapo dirisha kubwa la usajili. Hapo awali klabu ya Wydad Casablanca ilihitaji sana huduma ya nyota huyo anaicheza katika klabu ya Young Africans, lakini viongozi walitupilia mbali barua yao ya kumsajili Clement Mzize. Klabu ya Wydad Casablanca imekuwa na tatizo la kupata mshambuliaji wa kati ambaye ni mzuri kumaliza mipira ya mwisho, na ukosefu wa wachezaji kama Mzize unapelekea Wydad kupata mushkili ya kuweza kumuhitaji. Hapa nazungumzia Clement Mzize. Si mara ya kwanza kusikia Wydad wanamtaka nyota huyu, lakini kadili siku zinavyozidi kwenda kiwango cha Clement Mzize kinazidi kuweza kuwasumbua vichwa. Hapa nazungumzia Wydad Casablanca na kuona ya kwamba ni fursa sahihi kwa nyota huyo, kwani jicho lao wakati unamhitaji Clement Mzize hakuwa Clement Mzize huyu. Hivyo basi pengine Wydad waliona kitu mapema sana kwa Clement Mzize na ndio maana wakaweza kumuhitaji. Tusubiri kuweza kuona ni yapi yatakayojiri katika sakata hili la Clement Mzize na Wydad Casablanca. Pengine wanaweza kufikia makubaliano na kikosi cha Young Africans. Weka maoni yako katika upande wa comment, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Hii hapa ni.